3T Sports Promotion wanakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
Bwana, pambano linalofuata hivi sasa anaenda kuwaleta katika ring kutokea red corner akiwa amecheza mapambano 13 15 akishinda mapambano 13 na kupoteza mapambano mawili pekee. All the way from Ngumbi Boxing Gym Manzese, Shomari Pendeza, Perfect Killer. Bwana, huyu ni Shomari Pendeza kutokea maeneo ya Manzese Tip Top. Yeye anaenda usiku leo kupambana na kutokea Cholilo Gym Mabibo kutoka Blue Corner. Namleta kwenu Mateo Benedict.
Anaenda kupambana na si mwingine bali ni Shomari Pendeza. Pambano ambalo lina round 6 ikiwa ni bout yetu ya 10 na ndo kwanza hii ndo round ya kwanza inataka kuanza. Hii ni PMBET Ngumi Kitaa, Raymond Elias nyuma ya mic, nipo na Justa Julius, Esa na Mpepeche. Yote ni kuhakikisha taarifa zinakufikia. Mwambie mwenzako endelee kutembeza linki, endelee kutembeza linki ili naye aweze kupata wasaa kutizama nini ambacho kinaendelea hapa Mrina Hall. Lakini kwa wale ambao wapo maeneo ya Manzese, basi sogea ndani ya Mrina Hall ili uwe shuhuda wa kile ambacho kinaendelea ndani ya usiku wa PMBET Ngumi Kitaa.
Pambano la round 6, round ya kwanza, seconds out of the ring.
Hapo kazi kazi. Isa na Mpepeche ananiambia hapo kazi kazi, na nataka nikwambie tu anayewakilisha red corner si mwingine ni Shomari Pendeza. Shomari Pendeza ni huyu aliyevalia bukta nyeusi na gloves zake zikiwa ni nyekundu. Lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Mateo Benedict, yeye akiwa amevalia bukta nyeusi na gloves zake zikiwa ni za blue, yeye akiwa anawakilisha blue corner. Ni fight ambayo watu wameamua kufight kuanzia round ya kwanza. Watu wanapigana kuanzia raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza tunajua mara nyingi huwa inatumika kuweza kumsoma mpinzani, lakini kwa upande wa mabondia hao wawili Shomari Pendeza pamoja na mwenzake Benedict, inaonekana wameamua kupigana kuanzia raundi ya kwanza. Isa, ili pambano watu wanapigana kuanzia raundi ya kwanza bwana. Watu wameona sisi hatuhitaji kusomana, tutasomana raundi zikiwa zinaendelea, ila tuanze kupigana. Na tunaona Shomari Pendeza yeye ndo aggressive fighter, yeye ndo anamsogelea zaidi mpinzani wake Benedict Mateo. Ndio. Ndio. Oh!
Kwa jinsi ambavyo wanapigana, Isa ananiambia inaweza isiishe. Watu wanapigana kabisa. Hii ukinipiga na kupiga, ukinifata na kufata, tunapokezana kupokezana punches tu. Na hii ndo maana halisi ya PMBET Ngumi Kitaa. Ngumi lazima zitembee, mikono lazima iongee kuliko mdomo. Na hii ndo kwanza bout yetu ya 10. Nimekwambia tuna bout 15 usiku wa leo, lakini pia hakikisha unakuwa wa kwanza kujisajili kwenye website nambari 1 kwenye masuala ya ubashiri, na website hiyo si nyingine bali Oi! Body punches. Mateo Benedict anapiga body punches. Left, left, body oh! Referee Pendo Njau anatizama kwa karibu. Anatizama kwa karibu kuona ni nini ambacho kinajiri. Fight dume kabisa hii, moja kati ya fight dume kabisa. Ndio. Hapa mchawi pumzi. Na tunaona raundi ya kwanza imetamatika na mpaka Pendo Njau imebidi akaamulie kwa sababu inaonekana bado alikuwa anatakana sana, yani kila mtu.
Raundi ya kwanza mchezo umemalizika, pambano la raundi 6 kati ya Shomari Pendeza na Mateo Benedicto.
Mr. Julius PMBet wanasemaje?
PMBet wanakuambia kama vile ambavyo Pendeza anazidi kupendeza na Mateo anazidi kufanya yake kwenye ulingo wa PMBet Ngumi Kitaa, nawe pia unaweza ukafanya ya kwako ambayo PMBet wanaendelea kukupatia na kukupa thamani ya kuyafanya. Unaweza kuendelea kurusha kindege muda huu hapa ninaokuambia kwenye website ya PMBet.
Second out of the ring, wasaidizi pembezoni mwa ulingo, wasaidizi pembezoni mwa ulingo.
Lakini uzuri hauishiki ukirusha tu, utakirusha alafu baadaye kinakuja kukupa faida. Kama utaanzia shilingi 500 basi hiyo itakuwa ni faida kwako, kwa sababu utakuwa umeingia kwenye promotion ya Rowan Plus, ambapo huko utakuwa unashindania gari aina ya Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Yaani magari makubwa sana sasa hivi ambayo yanaendelea kufanya vizuri hapa mjini. Kwa maana ukimiliki na wewe la kwako, imagine vile ambavyo utawasumbua watu hapa. Imagine unatembea barabarani huko na tako la nyani fulani hivi ambalo limenyoka. Kwa hiyo hakikisha unaendelea kubashiri kupitia PMBet leo hii kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz. Well, kwa mabondia hawa ambao wanapambana sasa hivi, Shomari Pendeza kwa upande wake yeye ameshinda mapambano 9, 7 katika hayo ameshinda kwa KO, mawili akishinda kwa point. Mapambano 4 amepoteza na mawili akipoteza kwa KO kati ya hayo 4, huku mapambano mawili akimaliza kwa draw. Lakini kwa upande wa Mateo Benedict, yeye yuko na pambano moja tu ambalo pambano hilo alilonalo ni ameshinda kwa KO. Kwa hiyo hapa ni vita ya mkubwa na mdogo, ni vita ya mwenye uzoefu na asiye na uzoefu, ni vita ya mtu aliyezoea na vita ya mtu ambaye anatafuta record zaidi ziweze kurekodiwa, record nzuri kwenye rekodi yake ya box rec. Na hapa ndiko ambapo tunaziona au tunasema ya kwamba pale ambapo anakutana mtu mwenye njaa pale unaweza kuiona njaa yake alionayo kwenye mikono zaidi, kwa sababu Mateo tangu aanze kuingia kwenye raundi ya kwanza tumeona ni mtu ambaye amekuwa akimbananisha zaidi mpinzani wake Shomari Pendeza. Vipi Isa? Umeshuhudia namna ambavyo walianza kwa kasi zaidi kwenye pambano kwenye raundi ya kwanza, haswa kwa upande wa Mateo Benedict. Alianza akiwa na nguvu, lakini raundi ya pili ndo kama hivyo unavyotazama, imekuwa ni raundi ya 50 kwa 50. Imekuwa ni raundi ambayo njoo mimi nifanye ya kwangu na wewe njoo na mimi nifanye ya kwangu. Unaonaje hii pambano huku tunapoelekea mbele?
Pambano mzuri sana, pambano wa moto. Yaani weka tuweke. Yaani mikono inaongea, yaani sio kinyonge, sio kurekodi. Fight nzuri na wote wanapigana, unajua mpaka sasa hivi wote wako sawa.
Ndio.
Hamna mbala mzidi mwenzie. Wote wako sawa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tushuhudie fight nzuri.
Tegemea pambano hili kumaliza raundi 6 kama ambapo kama isipotokea KO.
Ya kabisa kabisa. Fight nzuri. Na kama mtu ana akili. Mtu akiwa amezuia, mtu anapiga na pesa na punch.
Na hata fitness level kwa upande wote wawili inaonekana wako vizuri.
Sana sana mazoezi mabondia. Nzuri. Sio kinyonge, fight nzuri. Mikono inaongea. Hawapoi.
Raundi ya pili ya mchezo imemalizika, pambano la raundi 6 kati ya Shomari Pendeza na Mateo Benedicto.
Wa Tanzania bana, tunasema kizuri kula na ndugu yako, usile peke yako. Oh, right hook. Shomari Pendeza anajaribu kuwashawishi. Oh! Oh! Naona hata ukisikia mwitikio wa mashabiki inaonyesha ni kiasi gani fight ni dume kweli kweli. Ndio moto ulivyoanza raundi ya kwanza mpaka raundi ya nne ule ule, mabondia wamefanya sana mazoezi. Ona kama una puli au toboi. Na unasema ukiwa aggressive fighter msingi uwe na pumzi. Mabondia hawa sofa wameonyesha wana pumzi bila anapiga combinations za kutosha. Bonge moja la fight ndani ya PMBET Ngumi Kitaa. Mabondia wametrain haswa, na hichi ndo kitu ambacho sisi tumekuwa kitu ambacho tumekuwa tukikiongea, fanya mazoezi, ukija hapa onesha fight nzuri, kwa sababu hii ni platform unapewa, kila mtu anakuja kukuona hapa, anaona uwezo wako. Ukiwa bondia mchekee mchekee, basi watu watakudharau, lakini kwa hawa mabondia ambao wametrain so far wanaonesha uwezo, jambo la kujivunia. Watu wanakaanga chips tu.
Raundi ya 4 ya mchezo imemalizika, ni pambano la raundi 6 kati ya Shomari Pendeza na Mateo Benedicto.
Isa ananiambia fight ni nzuri, fight ni dume, na mimi nakuhakikisha nakupa mchongo ambao utakufanya wewe uwe mzuri na uwe dume. Hakikisha unatembelea website ya pmbet.co.tz. Nenda pale, weka mkeka wako. Ukishinda mkeka wako unapata pesa, lakini pia unapata wasaa wa kuingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Niambie kama kuna kampuni ambayo inatoa ofa nono na babu kubwa kama PMBet. Mimi naitwa Raymond Elias, Just Julius, Isa na Mpepeche.
Second out of the ring, msaidizi pembezoni mwa ulingo.
Hapa ni Mrina Hall na hii ni PMBet round ya 5, ikiwa imebakia round moja, round ya 5 ya pambano kati ya Shomari Pendeza dhidi ya Mateo Benedict. Na kukumbusha tu, Shomari Pendeza anawakilisha red corner, yeye akiwa amevalia glove nyekundu na bukta nyeusi, lakini kwa upande wa Mateo Benedict yeye ni huyu aliyevalia gloves za blue, lakini bukta yake pia ikiwa ni nyeusi. Good fight, good fight, kila mtu ame oh. Moto ni ule ule Isa. Yaani moto ni ule ule. Kama watu wanahisi ni rahisi kufanya hichi ambacho kinafanyika hapa, ajaribu yeye kurusha ngumi kwa sekunde 30 tu bila kupumzika. Mpasie upumzike, watu wanakuweka. Na hapa wewe ndo mshambuliaji, wewe ndo kiungo, wewe ndo beki, wewe ndo kipa. Watu, what a fight, what a fight. Justa hapa alikuwa ananiambia ili fight Almanusla lifutwe. Kama lingefutwa basi tungekosa burudani moja babu kubwa, kwa sababu raia wasingeenjoy, kwa sababu ni moja kati ya fight ambazo zimeonyeshwa uwezo mkubwa sana. Kila bondia anaonekana alifanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na huu mchezo.
Raundi imebakia moja, hii ndio raundi ya tano. So far kila mtu amekusanya alama za kutosha. Mwanzoni tuliona Mateo Benedict akikusanya alama, lakini raundi hizi tunamwona pia Shomari Pendeza naye akikusanya alama. Na Mateo ni kama anaamua sasa kutembea, hataki kusimama sehemu moja kwa sababu ameona nikisimama jamaa anaweka sana. Inabidi mimi nisogee pembeni ili kuhakikisha najaribu kumwandaa mpinzani wangu. Wanaibiana sasa hivi. Shomari yaani Shomari yupo tayari kwa chochote na kwa lolote wakati wowote. Hataki kumpa nafasi ya kupumzika Mateo Benedict.
Bila kuchoka, mabondia hawa ndio wanavyozidi kutuonyesha raundi hii hapa kwa upande wote wa Mateo Benedict pamoja na Shomari Pendeza. Leo alizungumza kitu hapa kuhusiana na mabondia hawa, ilikuwa almanusura tusipate kuona hii ladha ya ngumi siku ya leo. Jana bwana, wakati wanapima uzito, ilikuwa tukio ile la face off pia alichelewa kufika Shomari Pendeza, kwa hiyo ilikuwa bado kidogo pambano lifutwe.
Raundi ya tano ya mchezo imemalizika. Pambano ya raundi 6 kati ya Shomari Pendeza na Mateo Benedicto.
Raundi ya sita ndiyo ambayo tunatarajia kwenda kuitazama kwenye masumbwi, kwenye ladha ya pambano la vijana hawa wawili ambao bado mpaka hivi sasa wanaendelea kutuonyesha ushindani wa hali ya juu kwa mabondia wote wawili. Itakuwa na ukakasi kidogo kwa binafsi yangu kusema ni nani ambaye atakuwa amekusanya alama nyingi zaidi, ingawa kwa raundi hizi za mwisho tumeona Shomari Pendeza akifikisha zaidi punches zake kufika kwa Mateo Benedict.
Second out of 3. Usaidizi pembezoni mwa ulingo, raundi ya 6 ya mchezo na raundi ya mwisho ya mchezo.
PMBet ndio ambao wanakuonyesha mapambano haya live kabisa kupitia PMTV. Hii ni PMBet Ngome Kitaa ambayo unaitazama kupitia PMTV. Nenda kajisajili leo hii kwenye website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz ili uwe na nafasi ya kushinda spin 100 bure kabisa kwa wale ambao watakuwa wanajisajili kwa mara ya kwanza. Usisahau pale ukiwa unajiunga sehemu yako unatakiwa ufahamu kabisa ya kwamba mimi nina umri wa miaka 18. Hivyo ndio, hicho ndio kigezo kikubwa kabisa ambacho huwa kinatazamwa. Kama unaona hujatimiza miaka 18, basi hiyo website iogope kama unavyoogopa ukoma kuisogelea. Lakini kama wewe umetimiza miaka 18, mtu mzima mwenzangu, basi sasa hivi nenda PMBet ili ukaenjoy vitu vizuri kabisa ambavyo wanaendelea kukuletea siku baada ya siku. Yaani PMBet wenyewe kila siku wanatafuta mbinu mpya kabisa za kukufanya wewe unufaike kupitia wao, za kukufanya wewe uweze kuenjoy maisha yako kupitia PMBet, na hilo linawezekana pekee kama utakuwa unaitumia PMBet mara kwa mara, kama utakuwa unaitumia PMBet ili iweze kukunufaisha wewe pamoja na familia yako, kwa sababu kiuhalisia ukinufaika wewe pamoja na familia yako pia imenufaika. Mateo pamoja na Shomari Pendeza, hili ndilo pambano tunalitazama sasa hivi, ikiwa ni bauti ya 10 kwa usiku huu wa leo, na Shomari akiwa ameshinda mapambano yake 9-7 kwa KO, lakini mpaka sasa hivi KO bado tunaona tunaitafuta. Itawezekana au haitawezekana, hilo baadaye muda utatujibu. Lakini kwa upande wa Mateo, yeye yuko na mchezo mmoja tu ambao huo mchezo pia ameshinda kwa KO. Kwa hiyo kwa siku ya leo kama atafanikiwa pia kushinda, hiyo ni rekodi nyingine ambayo atakuwa anaiongeza kwenye upande wa rekodi zake. Na vijana hao bwana tumewashuhudia walianza kwa kasi kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya mwisho. Sasa hivi tunavyowashuhudia kasi ile ile wako nayo. Hakuna bondia hata mmoja anayeonyesha kuchoka, hakuna bondia hata mmoja anaonekana kukata upepo. Kila mmoja anaonekana kuwa na ari ya kupambana, kila mmoja anaonekana kuwa na ari ya kuendelea kutafuta points.
Kuonyeshana Mateo hapo ni kama anamuonyesha bwana Shomari, anamwambia bwana wewe njoo, mimi bado niko fiti. Kama unakuja mashambulizi kuyaleta, yalete vizuri, lakini nikwambie mimi mwenyewe bado niko vizuri. Pendeza pia naye anaendelea kutuonyesha kwamba kila alichonacho mikononi mwake, miguuni mwake pia bado yuko na uwezo wa kukiendeleza paka pale ambapo referee ataamua ya kwamba huu mchezo umekwisha. Raundi ya sita imetamatika. Raundi ya sita imetamatika. Pendeza yuko na hali akiamini ya kwamba yeye ameshinda.
Raundi ya sita ya mchezo imemalizika
Lakini vile vile Mateo Benedict na yeye,
kati ya Shomari Pendeza na Mateo Benedicto. Tunasubiri matokeo ya majaji.
matokeo ya majaji ndiyo ambayo yatatuambia ni nani anaondoka na uchampion kwenye bauti hii hapa. Kila mmoja anafurahi, kila mmoja anaonyesha bwana, mimi ndio mshindi. Sasa majaji wao ndio waamuzi wa mwisho. Watatuambia. Wao unahisi hapo nani anaweza akawa amekusanya pointi nyingi zaidi?
Bwana
50 kwa 50. Ni ngumu kuisema.
naamini kwa Pendeza labda score.
Okay. Pendeza.
Ila tunasubiri majaji wanasemaje.
Ndio.
Mimi nimeona hivyo kwa mimi kwa Pendeza amekuwa
Kabisa. Muda mchache kutoka sasa tu yote hayo tutayafahamu, kama ni Pendeza au kama ni Benedicto au kama ni draw, wote wawili wanaorudi nao nyumbani, basi tutafahamu. Kila mmoja ana furaha, kila mmoja anafurahi kila alichokionyesha. Lakini hii feeling au hizi hisia ambazo wanatuonyesha, wanastahili wote kutuonyesha, kwa sababu wametuonyesha mchezo mzuri. Hakuna mmoja ambaye ukisema huyu hapa alikuwa mnyonge sana leo au huyu alikuwa ana nguvu zaidi kumshinda mwenzake. Yeah. Kabisa kabisa kabisa. Kabisa. Ray, tupe utabiri wako hapo. Nadhani nani ambaye anaweza kaondoka na ushindi?
Ewana, PMBet ngumi kitaa, lazima ulale. PMBet ngumi kitaa. PMBet ngumi kitaa. Lazima ulale. Bwana, hivi ndivyo ambavyo tunafanya. 3T Promotions, waandaji wa mapambano haya wakipewa nguvu kubwa kabisa na PMBet, mabingwa wa kubashiri Tanzania. Bwana, mkononi na matokeo ya majaji wote watatu, pambano la Shomari Pendeza na Mateo Benedict. Jaji nambari 1 Omari Yazidu ametoa 58 kwa 56. Jaji nambari 2 Pembe Ndava ametoa 57 kwa 57. Jaji namba 3 Hussein Pazi ametoa 58 kwa 56. Kwa hivyo basi, mshindi kwa uamuzi wa wingi wa majaji, yani majority decision, ni kutoka Red Corner, Shomari Pendeza. Bwana, hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Huu ndo utamu wa ngumi.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.